Sin, isn't it? God is good. Sin is sin. Doesn't matter the sin that you have committed. Na wanasema sin is an English word that is derived from a German word known as Suda. And this Suda in English is interpreted as sunder. Tunasema nini? Do not put them into sunder. Ni akina nani? Wanaofunga ndoa, ya kwamba usiwatenganishe. Kwa hivyo dhambi hii ambayo kutoka kwa neno la Kijerumani Suda inayomaanisha sada, ambao ni kusema usitenganishe ama ni kutenganisha. Suda, sada ni kutenganisha. Kwa hivyo dhambi inatutenganisha na nani? Dhambi inatutenganisha na Mungu. Na hilo ndilo jambo ambalo tunapaswa kuzingatia zaidi. Na ndio nimesema dhambi ni dhambi. Haijalishi mtu amefanya dhambi gani. Huwezi ukaanza kucheka mwenzako. Ni ile tunasema kwamba nyani haoni kundule kuliona la mwenziwe. Sisi hatuoni dhambi zetu, tunaweza ona za wengine, and then we magnify the sins that other people have committed, and we even label them as people who do not deserve heaven. We are not different from the Pharisees and the scribes, hawa ambao kila mmoja amekuja ameshika jiwe, sheria inasema namna gani? Na Mtakatifu Agostino anaendelea kusema kwamba let the law be applied, acha sheria itumike, but not by its transgressors. Its transgressors ni sisi. Tunasema utusamehe dhambi zetu kama tunavyo wasamehe na sisi waliotukosea. Forgive us our sins as we forgive those who transgress against us. So, if we are transgressors, how do we apply the law? We are not justified. God is good. We have no power to condemn others. If the law has to be applied, has to be applied by the person who does not transgress. Ni nani hapa ambaye anaweza akasema kwamba I've never transgressed, sijaitenda dhambi? Nani yuko hapa? Sisi wote. Na leo tulipaswa kusalimiana hamjambo wa dhambi wenzangu, kwa sababu we are all sinners. How are you, my fellow sinners? Because we are not greeting each other as my fellow saints. Remember the words of Saint Augustine aliposema kwamba every saint has a past and every sinner has a future. So that past of this particular saint, that saint realized that I cannot live if I do not depend on the grace of God. Siwezi nikaishi bila neema zake Mungu Mwenyezi. We don't deserve the graces of God. They are freely given to us by God. Na ndio hata mkikumbuka somo la pili, Paulo alikuwa akisema kwamba nafikiri kwamba mambo yote ni hasara mkiyafananisha na ubora wa kumjua Kristo Yesu. Kumjua Kristo Yesu ni bora zaidi, mengine yatakuwa ni hasara. Na hivyo ndugu zangu, if the law has to be applied, it has to be applied not by its transgressors. Hivyo tunapoendelea, Yesu alipoinuka, kwa sababu one thing ni kwa nini anaandika chini? Yuandika chini because he wants to disempower these people. This is what we call the scapegoating mob. The scapegoating mob ni watu ambao wanaenda mori ukiwapanda na kuweza kuona dhambi za watu wengine. Ushaisikia mtu amefanya kitu kwa kambi na karibu kila mtu mwenye ako kwa hiyo kambi na anataka kuchangia, kila mtu ameona kosa la huyo mtu. Hata mimi niliona, hata mimi niliona. That is the scapegoating mob.
And we also enter into the scapegoating mob while we condemn others and we forget about ourselves. Tunajisahau sana. E Mungu, kama ungalihesabu maovu, ni nani angelisimama? Lakini kwako kuna msamaha. Probably you look at a priest and you look as if that person is a very sinful person. Huyu ni mtu ambaye hastahili. I want to give you an example. Saint Francis of Assisi alielezwa na Wakristo ya kwamba kuna father ambaye anaishi kwa ile nyumba, na hivyo yule father anatuaibisha, twende tumtoe na tuweze kumwaibisha na tumsomee sana. Kwa sababu ya kumsukuma sana, Mtakatifu Francis wa Assisi aliwaambia ni sawa, twendeni. Na wakaenda na hiyo nyumba, wakaenda wakabisha. Aliyetoka ni mama. Wakamwambia, tunajua father ako hapa, ndio tunataka. So father aliposikia, si akachomoka hata yeye, sababu amejua pengine hawa watu wanaweza washa hii nyumba moto. Alipotoka, Mtakatifu Francis alipiga magoti, akashika ile mikono akaibusu, na baadaye akawaambia wale watu, twendeni. Hakusema neno. Wakamwambia, kwani tulikuwa tunakuja kufanya nini? Tulikuwa tunakuja tutoe huyo father, tumsomee, hata pengine tumpige, kwa sababu tabia zake ni mbovu. Aliwaambia hivi, wacha niwaambie, hiyo mikono ya huyo padri, ile kazi ambayo huwa inafanya, mimi mwenyewe siwezi nikafanya. Who am I to condemn a servant of God? And he walked away. And the conversion of that priest began that day. Hakuna mtu aliyemshutumu, lakini kwake akajiambia hapa kuna shida. That is when the conversion began. Yesu anapoambia hawa asiye na dhambi na awe wa kwanza wa kumpiga mawe, tunaambiwa nini? Nani alirusha? Hakuna. Kila mmoja, Yesu aliendelea kuandika, kila mmoja kioo kilikuwa mbele yake. Eleza ukweli, wewe unakaa namna gani? Na mtu alipojiona alikuwa anaweka jiwe chini na anaenda. Na ndio tunaambiwa kwamba Yesu alipoinuka, tuambiwa kwamba akainuka akamwambia mwanamke, wako wapi waliokushtaki? Hakuna aliyekuhukumu. Kabla hapo tunaambiwa akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke akisimama katikati. Amesimama katikati ya nini? Hamjambo? Si watu wameenda. Sasa uko katikati ya nini? Mawe zile ambazo zilikuwa zimebebwa na watu. Kwa hivyo unatazama hayo mawe yote, haya ndiyo yaliyokuwa yamekuhukumu kwa sababu walikuwa tayari wakupige, wakuue. There is a very unfortunate thing, my dear brothers and sisters, ya kwamba kila mtu alipojitazama aliondoka na akaacha jiwe. Waliondoka na nini? Na dhambi zao. Wakabaki mama aliyekuwa amefumaniwa ana dhambi zake, lakini yeye alipoondoka aliondoka bila dhambi. So the words of Mother Teresa are very live, that every other time we walk to the confessional and leave the confessional box, we walk there as sinners with sins, and we leave the confessional as sinners without sins. So this woman is leaving the meeting with Jesus as a sinner without sins. Enda, sitakuhukumu hata mimi.